So kama nikuwa approached, nakuwa approached and namshukuru Mungu, maana sometimes mdada ukiona uapproachiwi utajishtukia.
Wow.
Na shida gani?
Ah, okay. Lakini tunaweza kumappreciate hapa kwa effort zake.
Yes, tunaye.
Appreciate him.
Yeah, actually yupo and namshukuru Mungu kwa sababu his support is always there every day, every time, and his prayers too.
Wow.
Na ni mtu ambaye ananishauri nikizingua, nikiharibu, ananiambia kwamba ananiambia pia in man's perception kwamba kama mwanaume hapa sisi wanaume tumekuelewa vibaya.
Wow.
Lakini pia ananiambia kama mwanafunzi wa kawaida, maana yeye sio kiongozi mkubwa hivi.
Wow.
So ananiambia kabisa, mi kama mwanafunzi hapa tumeona umefanya hivi kwa sababu ya cheo chako, kwamba hapa unataka hivyo.
Wow.
So ni mtu ambaye ananikumbusha being Sia Makule and not being vice president.
Wow. So you men guys, make sure you appreciate your ladies, motivate your ladies, muwashauri jamani, muwaombee your ladies.
Oh,
Maanake hao ndo wanakuja kwa mama wa familia zenu jamani. Ah, natamani nimjue nikampe maua lakini basi.
definitely.
So Sia, I wanted to also ask kwamba how do men, other men, achana na huyu ambaye tunamwappreciate, shemeji ambaye tunamappreciate.
Huyo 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 huyo.
Yes, how do other men perceive you being their leader, especially the top leader?
Okay, so far mpaka sasa hivi ni kitu ambacho pia mimi mwenyewe ninakifanyia evaluation kwa sababu napenda nijue watu wananionaje kama kiongozi. Ukiachana na kwamba watu wanavyoishi na mimi kama Sia, how do they see me as a vice president?
Yeah.
So sometimes nikiwa na wenzangu wa darasani ambao ndo watu tuna discuss nao, tunasoma nao, tunaenda wote nyumbani, I usually ask them kwamba hivi mnanionaje kama vice?
Mm.
Au mnaionaje serikali yetu ile executive kwamba president, vice, katibu na waziri mkuu, how do you see them? So I usually ask them, especially wanaume, ili nijue.
Mm.
So far kwa jinsi nilivyokuwa ninajaribu kufanya hiyo research, they see me as a humble person.
Wow.
Kwa sababu mi ni mtu ambaye ninapenda sana kujishusha. Especially when it comes to ni kitu ambacho nahitaji msaada, siwezi kuvimba kwa sababu ya cheo changu.
Yes. Wow.
Kwa hiyo ninajishusha popote. Kama tuseme labda tumeenda cafeteria, tuko kwenye foleni mahali labda benki, sijui kule kwenye kusaini mikopo, yani mahali kokote. Napenda ni kwanza hata mtu asijishtukie kwamba hey, Madam Vice.
Na unapanga foleni kama kawaida.
Tunajua ile wakaka, Madam Vice, sijui nikubebee pochi, sijui nini.
Yeah.
No. Yani nataka yani mnione kama mnavyomuona mwanafunzi mwingine, yani mdada mwingine angesimama pembeni yako.
Yes.
So cha kwanza hicho wananiona as a humble lady.
Wow.
Na cha pili pia sijui kama ni wote but most of them ambao wananiambia ni ile being social and being charming. Mi ni mwongeaji sana.
Wow.
So ukikaa na mimi hauwezi ukaboeka.
Yeah, Ben Paul anasema hivi, jikubali na hiyo talenti yako.
I'm very talkative.
Kwa hiyo talenti zinafanya kazi kwenye uongozi, ehe.
Mhm.
I'm very talkative.
Definitely.
Kwa hiyo ninaweza nikaingia pale ARUSSO ofisini. Kwanza nitaanza na kelele, hello everyone, nimcheki everyone, how you doing? Mbona umenyoa hivyo? Mbona umevaa hivi leo? What's up? So napenda ile tuongee kawaida, interaction.
Interaction.
Wow.
Kuwa kiongozi haimaanishi muda wote kwamba uwe tu ni wa kumwambia ile kazi nilikupa umefanya.
Tengeneze gap.
Sometimes umuulize, pengine wazazi wake kule wamegombana, wameachana, ana stresses ndo maana hajafanya ile kazi. Pengine darasani kuna test amepata 0, ana stresses hajafanya ile kazi. Sasa kama muda wote tunakuwa tunawatreat wale watu kwa sababu ni watu walioko chini yetu, tunawatreat kiuongozi tu. Mimi naona kama sio sawa. So napenda muda mwingine ni interact nao kawaida.
So sawa ya.
Hata masuala ya relationships nawauliza vipi? Mbona uko hivi leo weekend wapi? Au hayupo, you know?
Mm.
Yani ile tu interactions za kawaida, masuala ya maisha ya kawaida.
Yeah, inasaidia pia kujua aina ya watu ambao unawaongoza uende nao vipi.
Wow.
Yes.
Maana unaweza ukaleta utani, kuna mtu yuko serious, Madam Vice naye ana utani mimi sipendi kabisa. Kwa hiyo kisha mtania mara ya kwanza, ya pili, ya tatu unajua huyu ngoja kwanza huyu niende naye hivi.
Anazoea. Yes.
Wow. Nimependa sana the perception ya wanaume kwenye chuo chako. Jamani, wakaka wa ardhi jamani. Tufanye nini juu yao?
Tuwape maua yao.
Yeah, kwa sababu kuna mtu mmoja na nimesahau jina lake, ni CEO wa one of the company kule Kenya, anasema kwamba women were supposed to be judged as a person, not as a person in gender. Yani msijaji wanawake kwa sababu tu ni wanawake. Muwajaji kama watu wengine, kwamba mnavyoangalia majukumu, angalia ametimiza majukumu yake, hajafanya majukumu yake.
Definitely. Yeah, utendaji wake.
Nimependa hiyo nani ya tabia ya wakaka wa ardhi.
Vijana.
Wakaka ardhi jamani.
Umesema hapo, umenikumbusha kitu. Kipindi naenda ku contest, I mean, wakati ndo naenda kusoma ile manifesto yangu bungeni, wale ambao walikuwa wanajaribu wale tuseme washauri wale, mmoja ni kakangu amemaliza sasa hivi. Alikuwa ananiambia kitu kimoja, ukienda pale usiende kama mwanamke, kwamba wakuone kama mwanamke alafu wakudharau, yes, au wakuonee huruma au waanze kufikiria vitu vingine.
Yeah. Eti wakuonee huruma au wow.
Nenda pale kama mtu, kwamba whatever you speak, akaniambia sikwambii uende pale ukae kama mwanaume ukavimbe unune uvae suti ya suruali nini, ila ninakwambia hivyo ili ukienda pale wasikuonee huruma ndo wakupe kura, wasikuone kwa sababu ni mzuri ndo wakupe kura, ila utakachokitoa mdomoni wakipime na waone kwamba kina mantiki.
Yes.
Wow.
So hicho kitu pia kinanikumbusha muda wote kwamba ninapoenda mahali ambapo najua wengi ni ratio ya watu wengi pale ni wanaume, sitaki nikienda pale wanione kama binti tu, wanione kama mtu, ili wa appreciate ninachokifanya.
Wow. Jamani, umesikia? Sio wakuone tu kama yani wakuone kama mtu, sio tu binti ka binti fulani.
Yeah.
Wakuone kama mtu.
Definitely. Uwezo wako ndo ukubebe.
Yes.
Yeah.
I love that. Is there a moment ambayo ulishapitia changamoto just because you are a woman in a leadership? And how did you dealt with it?
Well, yeah, zipo nyingi. Na ya kwanza ambayo naweza nikasema ni kipindi ambacho ninataka ku contest for presidency. Mimi nilitaka nigombee urais. Kwa hiyo kwanza nilivyoambia tu my close friends wakati nimewaambia wakanicheka kwamba rais anayemaliza ni wa kike na wewe unataka ufanye nini ukatuharibie pale.
Oh.
So like, hebu fikiria vizuri, tafuta mwanaume anayegombea urais, wewe ukagombea umakamu. Kwa hiyo kile kwangu kuna namna kiliniumiza kwa sababu kuanzia mwanzoni ndo nilikuwa nimefikiria presidency kuanzia mwanzoni, yani niseme mwaka wa kwanza.
Kuwa rais, yeah.
Lakini pia nilivyopima ile sahani yangu nikaona huu mzigo wa hichi chakula sitauweza. Kwa hiyo maybe kweli labda walichokiona ni kweli, nisinkami ndo najiona naweza, alafu nikaja nikashika nikashindwa kufanya yale majukumu inavyopaswa. So the way I dealt with it ni hivyo, niliachia anayegombea urais, waligombea wanaume wote watatu, lakini kwenye makamu tuligombea wadada wawili na mkaka mmoja. That's how I dealt with it. Na kipindi kingine ambacho nakumbuka ilikuwa ni baada ya kupita bungeni. Mimi ndo nilipita wa kwanza mwenye kura nyingi bungeni. Kwa hiyo mkishashinda bungeni, yani baada ya mchujo wa bungeni, ndo mnatakiwa sasa muende mkasimame kwa ajili ya yale matangazo sasa, chagua Sia, chagua nani, kwa ajili ya siku ya uchaguzi ambayo ndo siku ya mwisho ya uchaguzi.
Okay.
Sasa kipindi kile kwangu ilikuwa changamoto sana, yani hiyo siku ambayo ndo tumepita bungeni. It was a challenge kwa sababu almost all contestants wa urais walikuwa sasa ndo wameona ile thamani yangu. So like kila mtu alikuwa anataka to partner.
Ah.
Kwa hiyo kipindi kile kwangu ilikuwa changamoto kiasi kwamba nikaa kama nataka kuvimba kwamba ninaweza hata kusimama peke yangu bila hata hao wagombea urais, kwamba mimi mwenyewe tu kama bungeni wameniamini I can make it. Lakini wale ambao wananishauri wakaniambia no, hatuendi hivyo. Wewe sio mtu wa kwanza kupata kura nyingi hapa chuo kiasi cha kwamba utavimba kiasi hichi, wala wewe sio mgombea wa kwanza wa makamu wa kike ambaye ndo kwamba utashinda kwa kwenda hivi. So walinishauri vizuri and na mimi nikafanya maamuzi sahihi. Ikabidi nisimame sasa na mtu kwa ajili ya kugombea. Until then I'm here.
Wow.